Na nikuhakikishieni kwenye mambo ya umeme, kwenye Allah akijalia 2028 hapa Zanzibar, akitujalia na uzima, mtasahau kabisa kwamba Zanzibar kulikuwa kuna historia kuzimika umeme. Kwa nini nikasema hivyo? Kwa sababu tushaingia kwenye mikataba mikubwa kwamba tunabadilisha laini zote za umeme Zanzibar kubwa, ambazo tutabadilisha zaidi ya kilomita 1000 za laini kubwa, ukiacha laini ndogo. Laini ndogo tushaanza kuzibadilisha, na nyinyi wenyewe mnashuhudia, mkipita hata njia ya Mwera mnaona kuna laini mpya za umeme zimetandazwa, mkipita maeneo mengine ya kaskazini, maeneo ya kusini, tushaanza maeneo ya Chukwani, Mbweni, mmeona laini mpya zimetiwa. Sasa hapa sisi kwa kipindi hichi cha mpito, huku tukiendelea kusubiri miradi yetu mikubwa ambayo tushafunga mikataba na tushaanza kununua vifaa na vinakuja viko njiani, na vingine mmeanza kushuhudia kwamba vimeanza kuingia. Juzi tumeshusha transformer 4. Kila transformer moja ina tani 105 uzito wake. Zile transformer tumeweka kusini mbili, kaskazini mbili. Transformer zile zitakuja kutoa umeme wa uhakika, umeme uliokuwa mzuri na bila kuyumba. Na Zanzibar tumeshaleta meli ya muda ya umeme power barge ambayo iko Mtoni, na lengo letu meli ile itoe umeme kwa muda wa miezi 8 mpaka mwaka mmoja, huku tukisubiri vifaa vyetu vikamilike vifungwe, ili baadaye tuistopishe, kwa sababu matumizi ya meli ile ni bei kubwa sana kuran. Lakini Mheshimiwa Rais amesema haangalii pesa, anaangalia watu wake kuwapa huduma bora. Na ukiangalia juzi tumefunga mradi wa sola kampuni ya Elecme kutoka India, dola milioni 159 nilio.